Sababu tano ambazo zinapelekea Waafrika ambao wanajitambua pamoja na dini ambazo zinajitambua kuweza kumkubali Rais Donald Trump. Ni muhimu sana kujua kwamba zipo sababu au kuna vigezo vitano ambavyo vimepelekea au vinafanya Waafrika ambao wanajitambua kumpenda Rais Donald Trump na pia hata dini ambazo zipo Afrika kuweza kumshabikia Donald Trump. Kwa hiyo kuna vigezo ambazo nitaweza kukusogezea na wewe kama unafahamu vigezo ambavyo unavifahamu ambavyo vimepelekea Waafrika kuweza kumpenda Rais Donald Trump, unaweza kutoa maoni yako katika comment. Lakini muhimu sana kujua kwamba hivi vigezo ambavyo nitaweza kuvitaja ni vigezo ambavyo ni vikubwa ambavyo vimefanya Waafrika kuweza kumpenda Rais Donald Trump, na wengine wameenda mbali zaidi na kudai kwamba Mungu ndiye amepanga Rais Donald Trump kuwepo madarakani. Jambo la kwanza au kigezo cha kwanza ambacho kinafanya Rais Donald Trump kuweza kupendwa zaidi ni kigezo cha kupinga swala la ushoga. Ni muhimu sana kujua kwamba msimamo wa Donald Trump ni kupinga swala la ushoga. Hii ni mojawapo ya kigezo ambacho kimefanya Waafrika wengi kuweza kumpenda Rais Donald Trump, na hajifichi, anazungumza ukweli kwamba yeye hashabikii swala la ushoga. Kwa hiyo hiki ni mojawapo ya jambo au ni mojawapo ya kigezo ambacho kimepelekea Waafrika wengi pamoja na dini mbalimbali kuweza kumkubali na pia kumpenda sana Rais Donald Trump. Na pia kigezo cha pili ni wale watu ambao wanajibadilisha jinsia, yani transgender. Hiki pia ni mojawapo ya kigezo ambacho Waafrika wengi wanampenda sana Donald Trump. Yaani yeye hakubaliani na mtu amezaliwa mwanaume alafu yeye akajibadilisha. Kwa hiyo kutokana na huu msimamo ni mojawapo ya kigezo ambacho kimefanya Waafrika wengi kuweza kumpenda Donald Trump. Na pia kigezo kingine cha tatu ni kigezo cha kupasua ukweli. Yaani yeye ni mtu ambaye kama kitu ni cheupe atazungumza cheupe, kama ni kitu cheusi atazungumza ni cheusi. Yaani yeye sio mtu ambaye anaishi katika uongo. Kwa hiyo hiki ni mojawapo ya kigezo ambacho kimefanya Waafrika wengi kuweza kumpenda Donald Trump. Hata mimi pia hiki kigezo nakipenda sana kwa Donald Trump kwamba yeye kama atakwambia wewe Mwafrika ajitambui, anazungumza ukweli, hafichi kitu chochote. Kwa hiyo hiki ni mojawapo ya kigezo ambacho kimefanya Waafrika wengi kuweza kumpenda Donald Trump. Na pia kigezo kingine ni kigezo cha kutaka yani dunia yote iwe na amani. Hiki ni mojawapo ya kigezo, na hata ukisikiliza katika misimamo yake anahitaji kuona dunia ikiwa ni sehemu salama, sio vita mara Russia na Ukraine wanapigana. Hapana, ni kwamba yeye anataka kuwepo na amani katika dunia. Kwa hiyo hiki ni mojawapo ya kigezo ambacho kimefanya Donald Trump aweze kupendwa na Waafrika wengi pamoja na dini ambazo tunazitumikia. Na pia kigezo kingine cha mwisho kabisa ni kigezo cha kuwapa nafasi wawekezaji katika nchi yake ya Marekani. Hiki ni mojawapo ya kigezo ambacho kwa sababu Donald Trump ni mfanyabiashara, ni mojawapo ya mtu ambaye anajua mifumo au chocho zote za biashara. Kwa hiyo amewapa nafasi wawekezaji, na ndio maana tukitazama katika kampeni yake aliyokuwa mtu mstari wa mbele alikuwa ni Elon Musk. Kwa hiyo kupitia hicho kitu ameweza kuwapa fursa wafanyabiashara mbalimbali kuweza kuwekeza katika nchi yake ya Marekani. Kwa hiyo ni mojawapo ya kigezo ambacho kwa Waafrika ambao wanajitambua lazima waweze kumpenda Donald Trump. Lakini pia kama na wewe una kigezo ambacho unamkubali Donald Trump, unaweza kutoa maoni yako, lakini muhimu sana kujua kwamba Donald Trump ni rais ambaye anasimama katika misingi ya haki, na pia kigezo kingine cha kuongezea ni kwamba amezungumza kwamba sheria ambazo zipo kwa Marekani ni zile sheria hususan kwenye ndoa, ni zile sheria ambazo zinamfavor sana mwanamke. Kwa hiyo kulingana na yeye katika misingi yake amedai kwamba kama mtu atamuoa, yani kama tajiri atamuoa mwanamke ambaye yupo katika rangi ya utajiri, basi itakuwa ni vema yule mwanamke na yeye atapewa kiwango fulani cha pesa, sio kwamba atamfilisisha yule mwanaume. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo limefanya pia Waafrika ambao wanajitambua kuweza kumpenda Donald Trump. Kama unahitaji kuweza kuelewa zaidi, hakikisha unafuatilia video nyingine ili uweze kuelewa kwa nini Donald Trump ameweza kutaka hii sheria iweze kuwepo ya kutaka mabilionea ambao wapo Marekani wanapooa wanawake wasiweze kutaifishwa mali zao kwa sababu ya talaka, na wanawake wengi wa Marekani wanatumia huo mwanya wa kuomba talaka ili waweze kupata pesa kutoka kwa waume zao. Kwa hiyo nitaweza kuelezea kiundani zaidi kwa video nyingine kwa nini Donald Trump ametaka kuweza kushughulikia na hii sheria ya wanawake kutaka yani kushughulikia sheria ya wanawake ambao wapo Marekani kutumia nafasi ya kuomba talaka ili waweze kujitajirisha. Lakini kumbuka pia hiki pia ni mojawapo ya kigezo ambacho kimefanya Waafrika ambao wanajitambua kuweza kumkubali Donald Trump. Hata mimi pia namkubali sana Donald Trump kulingana na misingi yake pamoja na hivi vigezo ambavyo nimeweza kuvitaja. Kama unahitaji ushauri pia unaweza kunicheki WhatsApp pia kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.